Asante ndugu wanahabari tuliokusanyika leo hapa. Kwanza tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupatia muda huu wa kuweza kufanya hili tukio la kihistoria. Lakini kabla ya kufanya, nipende kupongeza katibu mkuu pamoja na management yake kwa kuhangaika taratibu zote za mradi, lakini pia nipongeze kamati yetu ya mradi ikiongozwa na Engineer Lucy Msengi. Hebu simama wakuone. Engineer Lucy Msengi mwenyekiti wa hii kamati, lakini tunaye pale Engineer Hamadi, anafuatia tuna Engineer Charles Adrian, lakini pia tuna Engineer Haki ambaye pia dada yangu ametaja GSM, leo hayuko hapa kama GSM. Leo hapa yuko kama kamati ya miradi ya TFF. Kwa hiyo ni mmojawapo wa wajumbe wa mradi, lakini pia kuna mshauri consultant, Madam Queen. Hawa ndio washauri wa mradi watakao kuwa bega kwa bega na mkandarasi, na tuna mkandarasi pamoja na msaidizi wake atajitambulisha baadaye atakapokuwa anaongea. Niseme tu kwamba leo tumekutana hapa kwa ajili ya kusaini mkataba, lakini pia tutakwenda ofisini kule na taratibu nyingine za documentation zitaendelea ili kutoa ufahamu na kuwapasha habari Watanzania wote na wadau wa mpira kwamba tayari kile kilio chetu cha siku nyingi leo ndo tunaanza tena safari baada ya safari nyingi ya michakato na documentation na kuwapata wahusika ambao watatusaidia kufanya ujenzi huo na kusimamia. Sasa tunaelekea sasa kwenye kuwakabidhi site. Kwa hiyo leo tuna saini hapa, ndio kitu ambacho kimetukusanyisha hapa, na kama alivyoongea katibu, miradi hii inakwenda kwa awamu. Hayo mapicha mnayoyaona hapo ni awamu miradi itakapokuwa imekamilika, lakini kwa kiasi hiki tulichopata cha hela hizi tunakwenda katika vile vitu vya msingi ambavyo vitaainishwa au baadaye tutakapokuwa tumefika au tutakapokuwa tumemaliza mtaona ni vitu gani ambavyo vinafanyika. Lakini miradi yenyewe itakapokuwa imekamilika na tutakapokuwa tumepata fedha nyingine za kuweza kutukamilishia mradi hiyo, ndio tutakuwa na structure kama hizo. Lakini katika mipango yetu sisi ni kuhakikisha kwamba angalau kila mkoa tunakuwa na kitu kama hiki. Tutatumia fedha za wadau wetu mbalimbali kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na kitu kama hiki, lakini pia na wadau wote ambao watataka kujitolea, na ndio maana tulitoa rai kwa mikoa kuandaa maeneo ili tunapoweza kupata hela tuweze kwenda moja kwa moja kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine leo tumepata ni fursa hii, lakini pia ni changamoto kwa mikoa kuhakikisha kwamba inakuwa na maeneo ambayo tayari tutakapokuwa tunapata hela tunaenda. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, niwashukuru na kuliombea hili swala tunalosaini leo liweze kwenda katika utaratibu mzuri, na siku moja tuwe tukutane tukiwa tunafurahia angalau kuna kitu cha kufanya. Asante sana. Labda nimkaribishe mkandarasi wetu aongee kidogo. Amekaa hapa kidogo anajua jua Kiswahili.